Ndoto za kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kwa kufikiria sana, kama Biblia inavyosema, amefikiria sana juu ya jambo fulani, amewaza sana juu ya kitu fulani, usiku anapata ndoto juu ya hilo jambo. Hizo anasema ni za kimwili. Lakini za kimungu ni zile ambazo Mungu anakuja kusema. Kwa mfano, wakati wa Suleiman, wakati anaingia kwenye maombi, alipata usingizi baada ya kutoa ile sadaka, akajikuta anaona kwamba yuko mbele za Bwana, yani yuko yeye na Mungu katika ndoto sasa. Halafu Mungu yeye sasa anapiga maombi kwa habari ya kuomba hekima ya kuongoza watu. Alafu Mungu akamjibu kule kule ndotoni kwamba kwa sababu umeomba hekima, mimi nitakuongezea utajiri, nitakuongezea nini, kwa sababu umeomba jambo jema. Kwa hiyo alipokuja kushtuka katika hali yake ya kawaida, ndio akajikuta sasa kumbe kule alikuwa kwa sababu alikuwa madhabahuni, alikuwa kwa sababu kuna shughuli za kimungu. Kwa hiyo sasa alikutana na Mungu kwa njia ya nini? Ya ndoto. Na akaomba kule kwa njia ya nini? Ya ndoto. Na Mungu akajibu kule kwa njia ya nini? Ya ndoto. Haleluya. Za kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto za kishetani ndio sasa ile unakula vitu, mara si unakimbizwa, mara si mbwa amefanyaje, mara sijui chini maba amekuja, mara si unalala na watu, mara si una, yani inakuwa ni vurugu mechi, kwa sababu inakuwa yani tunasema ndoto nyingi za kishetani zinakuwa hazina fasiri. Yani ni kwa sababu tu ya mashambulizi, kwamba huyu amelala, sasa wanashambulia katika ulimwengu wa roho yale mapepo. Kwa hiyo anaposhambulia sasa unakutana nao kule, mara unakimbizwa, mara si umegongwa na nyoka, mara si umekanyaga nge, mara si umedumbukia shimoni, mara si unazikwa, mara si unavishwa sanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakuwa mambo mengi mengi tu ambayo yanasonga kule, lakini Mungu na yeye katika ndoto za kimungu, Mungu anasema kupitia ndoto. Anaweza kuotea jambo, anaweza akasema na wewe. Inawezekana labda ulipiga maombi mchana, asubuhi akaja akajibu kwa njia hiyo. Inawezekana kabisa uko na mambo fulani unataka msaada, Mungu akaja akajibu kwa njia hiyo, kwa njia ya ndoto, akakufuata akasema jambo. Haleluya. Na akasema kwa sababu haya yote ni mapana, sasa tuangalie moja hili la leo ambalo ni ndoto. Nasema zipo za kimungu, zipo za kishetani. Na ndoto inampata mtu akiwa amelala. Haijalishi amelala wapi, kama amelala kanisani, kama amelala sijui, amelala hospitali, kama si amelala si kwa mkuu wa mkoa, kama si amelala si wapi, anaweza akapata ndoto, au kanisa fulani anaweza akapata ndoto. Lakini ile ndoto itakapokuja itagawanyika vile vile, aidha ni ya kimungu au ni ya kishetani. Lakini sasa leo tutaangalia tu kwa sehemu kubwa ya kimungu, yani ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wengi tunaota. Kila mtu hapo mwaka mzima una ndoto chungu nzima ambazo umeziota, au wiki hii una ndoto chungu nzima ambazo umeziota. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ndoto tunazungumzia katika Bwana kwa sababu pia ni mlango wa Mungu katika kuzungumza na watu, katika kuwapasha watu habari, katika kuwaletea watu kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu moja niangalizie kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wa 6. Tuangalie, tuanzie hapo hapo. Hesabu hapo hapo, Mwanzo, Kutoka, hapo maeneo hayo, mambo ya Lawi, hapo hapo Hesabu inacheza hapo. Hesabu 12.
Nitasoma katika Bwana.
Yes. Ndio.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Sikiliza, akiwapo nabii kati yenu, Mungu anazungumza,
mimi Bwana
mimi Bwana
nitajifunua kwake katika maono,
nitajifunua kwake katika maono,
nitasema naye katika ndoto.
nitasema naye katika ndoto. Yesu, shuka kidogo chini.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Musa.
Inatosha. Yaani Mungu alikuwa anawapasha wana wa Israeli kwa habari ya manabii walioko Israeli, kwa habari ya watumishi walioko Israeli. Alikuwa Bwana anasema kama kuna nabii katikati yenu, kama kuna mtumishi katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, Ndoto nitasema naye. Nikitaka jambo langu nitamfuata akiwa amelala, nitazungumza naye. Nikitaka jambo langu nitamfuata akiwa amesinzia, nitazungumza naye. Nikitaka jambo langu nitamfuata wakati yuko usingizini, nitazungumza naye. Lakini kwa mtumishi wangu Musa, huyu nitasema naye ana kwa ana, nitazungumza naye ana kwa ana. Manake Musa alipata kibali cha peke yake. Musa ndiyo nabii ambaye kwa manabii wale wa kibinadamu ukiachilia mbali Yesu, ndiyo nabii ambaye aliweza kuzungumza na Mungu ana kwa ana, alisikia sauti ya Mungu. Na pia Biblia inasema Musa ndiyo kiumbe pekee aliweza kumuona Mungu, lakini hakumuona kama kumuona hivi. Alimuona tu kwamba anaishia, yani aliona tu upande fulani hivi unaishia. Kwa sababu wale wasome Biblia wanasema wakati Musa, Mungu anataka kuzungumza na Musa, yani Musa anataka kumuona Mungu face to face. Bwana alimwambia Musa, angalia mbele hapo unaona nini? Akasema hapa mbele naona kuna mwamba lakini kuna ufa. Akamwambia sasa kwenye huo ufa ukiingia humo, kwenye huo ufa huo utaniona mimi Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Musa akajitahidi, akasema hii nafasi ya pekee Bwana, kumuona Mungu live hivi, nafasi ya pekee. Akajitahidi, akapita kwenye ule ufa ule, akapita kwenye ule uwazi. Lakini wakati anapita hivi, akili yake ikijua kwamba akiingia kule ndipo Mungu atamwona, huku nyuma alisikia kishindo. Yaani wakati kumbe alipoingia pale kwenye ufa ilikuwa ngumu sana kutani kugeuka, ilikuwa ngumu sana kwa sababu kile ni kispace kidogo. Kwa hiyo alipoingia hivi alisikia kishindo. Anasema alijilazimisha hivi kugeuka, ndio anaona yani kama vazi linaishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa wengine Bwana alisema atazungumza nao kwa ndoto na maono na mafunuo, Bwana atasema nao. Kwa hiyo kwa wengine wote Mungu ametoa nafasi ya kusema nao. Wengine wote Bwana ametoa nafasi ya kuzungumza nao, lakini kuna namna atakavyosema nao. Ndio maana akasema kwa ndoto na maono na mafunuo atasema nao, lakini kwa Musa atazungumza naye ana kwa ana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipokuja Yesu sasa yeye akabeba mamlaka zote za uungu. Yeye alikuwa Mungu, akasema na watu kwa jinsi ile. Unajua Mungu yeye kusema na watu wake huwa anabadilika namna ya kusema na watu wake. Pamoja na kwamba kweli tunasema wakati mwingine Mungu ni roho, lakini anapokuja kusema na mtu wakati mwingine anabadilika. Ndio maana unaona katika kitabu cha Mwanzo habari ya Ibrahimu, wakati wale watu watatu wanakwenda kuiangamiza Sodoma, Biblia inasema hivi, aliona watu watatu wanakuja mbele yake, lakini yule mmoja alikuwa Mungu. Sasa na huyo Ibrahimu akafanya haraka kwenda kuandaa sadaka, kwenda kuandaa ndama ili watu wale waweze, maana Mungu alivaa umbo fulani hivi ili akajue huko duniani kuna shida gani. Lakini si kama alikuwa mwanadamu, lakini alivaa. Na hiyo ndiyo kanuni ya vitu vyote vya kiroho vinapokuja mwilini huwa vinavaa kitu. Haleluya. Leo ukianza ukimkemea pepo unamsikia kwamba mimi si Subiani, mimi si Makata, lakini wewe unamwona mtu. Haleluya. Lakini ule mtu anakuwa wakati ule hawezi, yani akili zake zimeuliwa, fahamu zake zimeuliwa, alafu pepo anaitambulisha, mimi sijui rafiki yake, mimi si babu yake. Unaona? Kwa hiyo maana yake ndiye linajua kabisa kwamba formula ya kwenda duniani ni kuvaa mwili wa mwanadamu. Shetani anajua kabisa kwamba ili aweze kukushambulia wewe ni lazima atumie wanadamu. Haleluya. Hawezi kuja yeye hivi kwamba roho inakuja au inasema mimi ni shetani nimekuja. Lazima atumie wanadamu, lazima atumie vitu. Ndio maana mapepo analia sana, yanakamata fedha, yanakamata kazi, yanakamata nini, ili atumie vile vitu kuwapata wanadamu. Kwa hiyo Mungu aliposhuka kipindi kile kitabu cha Mwanzo wakati wa Ibrahimu kwa ajili ya kuiangamiza Sodoma, alivaa umbo kama mwanadamu. Vile vile aliposhuka wakati wa Yesu kumkomboa mwanadamu, akavaa tena umbo kama nani? Mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema kama kwenu akiwepo nabii, akiwepo mtume, akiwepo nani, akiwepo nani, tatumia maono, tatumia ndoto, tatumia mafunuo, nitasema naye. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Yoeli 2:28, moja niangalizie kitabu cha Yoeli cha kinabii. Yoeli 2:28. Yes, alipopata